Karibu tena kwenye Iyamba Lyetú TV katika habari mbichi za Ijumaa tariki 19 April, kuzungumzia hali ya usalama mdogo katika mji wa Goma, Kibirizi hata pia na Beni. Hali ni tete, mauaji ya Goma, mauaji kupitia kiasi, wengi kumiliki pia silaha, kati yao askari jeshi wanaojitembeza kiolela, mabandia pamoja na wazalendo bandia wanaendelea kupata kwa wao wakaaji wasiokuwa na hatia yoyote. Pa Kibirizi ni M23 ambayo inaendelea kupata kwa wao wakaaji. Hapo Beni ni ADF MTN. Mimi ni Moses Mumbere. Tuanze basi hapa mjini Goma. Miili tatu kuokotwa kwa usiku wa hii siku ya Alhamisi na hii siku ya Ijumaa tariki 19 April. Christian Kalamo, presidenti wa shirika la raia, apaza sauti na kunena kwamba itabidi wakuu viongozi waweze kufanya jojote lile ili kuleta usalama kwa wakaaji. Tumusikilize hapa Christian Kalamo.
Ndiyo mpasha habari ni kwamba wakaaji wa komina Karisimbi tumeteseka sana, na kuteseka kwetu tumetokana na mauaji ambayo inakuwa kila siku kuripotiwa, matracasserie, kuna kwa macambriolage, kuna kwa mafusillade. Ni kwamba hiyo yote inaonyesha kwamba tumeteseka. Angalia usiku wa kuchia jana kwa leo, kuna mili tatu ambayo haina uhai. Moja ilipigwa masasi hapo Lushagala kata la Mugunga, ingine ku Avenue CRV toujours na kata la Mugunga, ingine mwili isiyokuwa na uhai imepatikana hapa ku quartier Virunga. Hiyo yote ni kuonyesha combien de fois komine ya Karisimbi yetu tunateseka sana na mauaji, tumeteseka na macambriolage, tumeteseka na mafusillade, tumeteseka na matracasserie ya toute forme, tunateseka na hiyo kupiga piga masasi kiolela, mpasha habari. Na ndio maana tutaweza kuambia kiongozi wetu wa mji wa Goma kwamba population ya komine ya Karisimbi iko na haki na droit yake ya kupata amani. Kwa hiyo tunamuomba meya wa mji wa Goma aweze kutumika vizuri na maservice de sécurité ili waweze kurétablir population mu droit yake ya kuweza kupata amani. Isikuwe tu tumepigwa masasi hivyo, tumeibwa, tumekuwa cambriolé na tunyamanze kama vile wakuu wa moja wanataka na mji wa Goma. Vijana wetu wa moja walitaka kumanifester ili waweze kuonesha kwamba gisi tumeteseka na mji wa Goma juu ya mauaji nini, lakini wale vijana wameshafungwa tayari, wako ndani ya makasho. Donc tupigwe, tunyanyasiwe, tuuliwe na tunyamanze, hatutaweza mpasha habari. Ile ni jambo ambalo naweza kuambia viongozi wetu wa moja hapa mjini Goma, hatutaweza kuishi maisha magumu hivi na tuweze kunyamanza, tusiandamane kwa kuweza kudénoncer hii ambayo tutapitia ndani ya community ya Karisimbi, hasa ndani ya mji wetu wa Goma. Na kile ambacho tunaweza kuambia viongozi vile vile ni kwamba waendelee kukataza hiyo macirculation ya watu ambao wako na matenue na masilaha na hawana kazi ndani ya mji wetu wa Goma, wako tayari ndani ya manganda bara fulani fulani. Ndio kiongozi wa jimbo gouverneur atosha communiquer kusema hawataki kuona tena watu wenye silaha nini kutembea tembea, lakini si wako kumanganda hapa Mugunga, Ndosho, Majengo, Bujovu wako ndani saa hizi mabarabara zimoja wako. Kiongozi wetu wa province aweza kumuomba aweze kutafuta ma mesures d'accompagnement ya ile communiqué, na ili tuone kwamba salama kweli itaweza kuturudilia. Na ile ambayo nitaweza kuambia vile vile population ya commune Karisimbi, affaire ya sécurité haiconcerne non seulement les policiers ou les politiciens ou les kwa ni sie wote, na sisi population tuko na haki, tuko na part kubwa ya kuweza kuchangia ili amani na usalama iweze kuturudilia ndani ya commune yetu ya Karisimbi. Kwa hiyo nitaomba kila mmoja mkaaji wa commune Karisimbi aendelee kutumika bega kwa bega na maservice de sécurité na macadre de base kwa kualerter, kwa kudénoncer ma mouvement ili amani na usalama iweze kuturudilia ndani ya commune yetu ya Karisimbi.
Pakibirizi mtu ni mmoja aliyeuawa na mwingine kupata kupelekwa maporini kisha kupigwa risasi ni kijana ambaye anaitwa kwa jina la Misiki, na hapo ni presidenti wa bunge la vijana Pabwito Mwananchi Shirak Mafula ambaye anataka wakuu viongozi waweze kufuatilia jambo hili sababu linaleta hofu ingalau mapambano ya wale ambao ni wazalendo pamoja na M23, na itabidi wakuu viongozi wasindikize jeshi la taifa pamoja na wazalendo kwa kuweza kuwatimua timua wale ambao wanaendelea kusababisha ukosefu wa usalama, si wengine ni wale ambao ni RDF M23. Shiraki Mafula anena hapa.
Tumeamuka salama kwanza hii leo vendredi na kiisha mapambano iliyozuka jana siku ya ine kati ya asi wahuni M23 contre wazalendo vilishambulia ngome tofauti za M23 pa Kabanda Kibirizi hiyo jana tariki 18 mwezi wa ine na mwaka huu. Ila leo siku ya tano tunashuhudia kwamba wameamuka, kimya inakaa kidogo, ila hofu ingali, kwani muda si muda vita inaweza kaendelea. Na tujulishe kwamba wanamgambo M23 ndo wanadhibiti muji wa Kibirizi Sand, ila zalendo wako maeneo yote ya pembe ine za muji wa Kibirizi na kando kando Kabanda na pengineko. Ila tungeomba kabisa raia wao makini manyumbani, kwani muda si muda masasi inaweza ikaendelea na vita inaweza ikazuka.
Kwa kuona namna gani M23 atatoka hapo kwa nguvu, apende asipopenda. Na sasa kwa ngambo ya kijeshi, tungiomba government yetu ya Kongo na wafadhili wake tofauti kijeshi waweze kusaidia wazalendo na vifaa muhimu ya vita, na vile vile waweze kusaidia majeshi yetu ya FARDC ili waweze kusaka adui mara moja bila simama na mpaka miji na vijiji vya tarafa la Rutshuru, Masisi na Nyiragongo vipate amani na M23 imalizike kabisa. Na pengine ni kuomba kwa shirika za kiutu ama ONG na gouvernement pia kwa pamoja waone namna gani watajia msaada wa hami wa vita ama wakimbizi wanaopatikana maeneo ya Kanyabayonga, Sidi ya Lubero na wengine wanaopatikana Butembo, wengine wanaopatikana Makirumba, sijui Miriki, Walikale, Masisi, Nyiragongo na huko Goma, wote waweze kusaidiwa kwa namna ya kupewa vyakula, tuseme dawa na vitu vingine muhimu kwa maisha ya binadamu. Hiyo ndo kabisa ombi tunazo kwa sasa, ndugu mpasha habari. Ila tunatumu pia comportement criminel ambayo M23 inaendelea kufanya ndani ya miji na vijiji wakati kuna ripotiwa vita kati yao na vikundi vya majeshi ya taifa letu la DRC. Tunajulisha kwamba waliweza kuua kijana mmoja pa Bwalanda aitwaye Misiki jana usiku, na mwingine wakambeba porini ambako mpaka sasa hatujajua wako naye wapi. Ndo hiyo tunaoshutumu na tunaomba kabisa serikali yetu ifanye nguvu chini kumaliza vita hii kwa nguvu na amani ikae ndani ya matarafa tofauti za este yetu ya Kongo. Asante.
Tukirejea hapa mjini Goma, ni ile wakati ambapo waandamanaji wa shirika la Lucha walikuwa kupata kuandamana siku ya tatu iliyopita, na wamoja kati yao waliweza kupata kufungwa kunako gereza la PD hapa mjini Goma, lakini wameachiliwa huru hii siku ya Ijumaa tariki 19 Aprili. Mwananchi Placidi Tula akiwa mwanamemba wa Lucha anena ya kwamba hawatashusha mdole ama kushusha bega, wataendelea kupambana mpaka mwananchi Kapend, kiongozi meya wa jiji hapa mjini Goma, aweze kupata kunyatuka madarakani sababu ameshindwa kuwaletea wakaaji hali ya amani. Tumsikilize mwananchi Placidi Tula hapa.
Wandugu zetu ambao walikuwa wakifungwa hiyo siku ya tatu tarehe 17 mwezi huu mwaka huu, wakati walipokuwa wakiandamana juu ya kupaza sauti kuhusu mambo ya ukosefu wa usalama ambayo inaendelea kuzorota hapa ndani ya mji wa Goma, waliweza kuachwa huru leo siku ya tano, wakati walipopitisha siku mbili kwenye kasho ya PD. Na kwetu sisi tumeona ya kwamba wakuu viongozi wa province ya Nord Kivu walitaka watu intimide ili watutie woga na tusiendelee tena kulomba waweze kuondoka. Ndio kama tunasema hata kama wanaendelea kutuintimide, sisi hatutachoka kamwe, kwani meya wa muji ameshindwa na kupatia wakaaji wote wa Goma usalama. Ndio maana tunaendelea kusema kwamba inabidi aweze kuondoka. Kufungwa kwa ndugu yetu tunaiona kwamba ilikuwa tu juste intimidation na waweze kututia woga ili tusiendelee tena kusema ukweli, ila ukweli utaweza kudumu, ukweli utashinda, na ndio maana imeonekana ya kwamba meya wa muji inabidi aweze kuondoka. Ukweli ni kwamba ameshindwa kuleta usalama. Kila siku hapa ndani ya mji wa Goma tunapata mamili zisizo na maisha, tunapata mahabari za vilio, mahabari za kidnapping, mahabari za wizi, za kuingiliana, ijapokuwa tuko na wakuu viongozi. Ndio maana tunasema sisi hatutachoka kamwe kuomba wakuu viongozi wa Kinshasa waweze kuondosha meya wa muji ambaye anashindwa na kazi yake ya kulinda raia na mali yake.
Tukingali hapa mjini Goma, ni miili za wakimbizi za ogotwa hapa na pale kiholela kabisa. Mwananchi Theonest akiwa mmoja wa viongozi wa hami katika tarafa la Nyiragongo anakuwa ni kupata kuomba serikali kudumisha hali ya amani na kuwalinda wakimbizi sababu wanapitia maisha magumu. Mwananchi Theonest yuko hapa.
Leo kumepatikana asubuhi mwili ya marehemu ni mkimbizi, walimtosha munyumba 20h, watu wenye habajulikane kwe walimupeleka banamupiga. Leo asubuhi tunaenda rogota maiti kwenye waliitupa, tukakutana ngali napumua, kumpeleka ku hospitali akafariki pale pale. Unaangalia huyu ni mtu watatu, kuko mwenye waliwa na fimbo tena iko kumorgue, kuko mwingine walikata kichwa iko kumorgue, huyu naye Kasunzu naye anakuwa watatu. Antu mwii juma mbili tu ya kumaliza mwezi, maiti tatu ya kujiwa na fimbo. Naomba serikali yetu iweze kuangalia jinsi ya kutuletea usalama hapa katika mtaa wa Nyiragongo, sana sana kwenye kuko wakimbizi.
Kwa mwisho Tunajielekeza huko maeneo za Beni. Mauaji ya ADF tangu mwaka 2014, wakaaji wanaendelea kukatwa vichwa na wale magengi wa ADF NALU na yanaendelea katika kijiji cha Mulekera. Presidenti wa shirika la raia Mwananchi Pepe aomba viongozi kuona namna gani kuleta hali ya usalama katika maeneo hizo, sababu waskari pia wamoja wameweza kupata kujihusisha katika hali ya biashara haramu ya kakao, na hivi wamoja wanakuwa kupata kujibadilisha kuwa wanamgambo wa ADF sababu ya kuiba rasilimali za kakao katika maeneo hizo. Mwananchi Pepe anena hapa.
Sisi kama shirika la raia la mji wa Beni tunashukuru sana kwa swali ambalo unatuuliza. Ni kuhusu mgomo ambao uliandaliwa katika mji wa Beni. Na mgomo huu uliandaliwa na magroupe de pression na mouvement citoyen. Ilikuwa ya siku mbili, ni baada ya kuangalia bila tres lourd ya watu ambao kuna fariki wanakatwa vichwa katika eneo ya Sayo, Matembo, Bunzi, ni katika mji wa Beni, komine ya Mulekera. Sababu kama na hayo haiwezi kufurahisha mtu, na wakati mtu anatafuta lia jue ndugu, baba, mama, rafiki, akitaka kupaza sauti hawezi fika, unasema yeye anyamaze. Kama unasema anyamaze, kuonesha kwamba wewe hauhangaiki. Ndio maana mgomo ulikuwa na sasa leo ulikuwa kufanya evaluation ya mgomo huo na wale ambao waliandaa. Sisi kama shirika la raia tuliweza kuwa vizuri, kwa sababu na sisi pia tulikuwa tunaandaa migomo mingine, lakini ambacho kuweza kufurahia ni kuona watu huko na kule kuweza kukuwa vandalize na kuweza kutumikisha watoto kuweza kufunga mabarabara na vinginevyo. Hiyo ndio hakuwa vizuri. Lakini katika evaluation ambao walifaa, nimesikia kwamba kuna wengi ambao walisema mgomo ulipangwa mu precipitation, na ndio maana watu hawakuweza kuobserve vizuri sana, ijapokuwa nao pia wanaangalia kama gouvernement congolais haifanye kazi kusudi weze kueradike hiyo fenomene ya kuchinja watu katika muji, katikati ya muji. Hata tuseme kwamba MONUSCO ilisema kwamba inakuwa na madrone, bado hatuyaona kama drone hizo zina kazi gani katika mji wetu. Tuko tunaalika wale wote ambao wanapatikana katika population civile ambao wiko wanajipengeza, wanatumika pamoja na hao wahuni, ni muda wa kutoka na kujenga usalama katika mji wa Beni. Pia wale ambao wanajiita wazalendo ambao yuko katika eneo hii, unajua wazalendo yuko huko katika Petino na yuko nafanya kazi nzuri sana pembeni ya askari yetu, lakini hao ambao walifika huko wanaikala sijue Sayo, hatuone kazi yao. Ndio maana ilikuwa vizuri waweze kurudi mahali walitoka, kwa sababu askari jeshi yetu iko ngambo za huko, na tunaamini italeta usalama, kwa sababu hiyo eneo ya